Ishara mbalimbali ambazo hujidhihirisha katika maisha yetu zinaweza kutumika kuelezea ukweli ambao haujasemwa na yeyote katika jamii yetu. Katika mahusiano, zipo ishara mbalimbali ambazo ukiziona tu unaweza ukajua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika mahusiano. Kwa sababu hiyo, ndani ya video hii nitakwenda kukuambia ishara mbalimbali ambazo ukiziona kwa mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano, ujue upo kwenye mahusiano na mwanamke mchepukaji, yani mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na mwanaume mwingine wa nje. Kama nawe ni miongoni mwa watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni ishara ambazo ukiziona kwa mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano ya kimapenzi, yamkini umeingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano ya siri na mwanaume mwingine. Namba 1, anakuwa ni mtu ambaye hataki uguse simu yake kwa kushtukiza. Kwa kawaida mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume wa nje, simu hutumika kama chombo pekee cha mawasiliano baina yake na mwanaume wake wa nje, kwa sababu anajua katika simu yake kuna meseji ambazo anawasiliana na mchepuko wake, ama wakati mwingine kuna picha mbaya ambazo anatumiana. Utakapotaka kuichukua simu yake ghafla ghafla, utakuwa ni ugomvi ambao hatokubali kuruhusu uone siri ambazo zimejificha kwenye simu yake. Mara nyingi atakuzuia na kisha utamuona atatoka pembeni, atafuta vitu ambavyo hahitaji uweze kuviona, then atakupa simu yake. Utakapoona ishara hiyo kwa mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano, usikurupuke, anza kumchunguza. Inawezekana kuna sababu nyingine zaidi ambazo zinapelekea mwanamke huyo awe mtu ambaye hawezi kukupa simu yake ghafla ghafla, lakini sababu mojawapo inawezekana anakuficha usiweze kuona mawasiliano baina yake yeye na mwanaume wake wa nje. Namba 2, simu yake imejaa password kila sehemu na hahitaji uweze kuijua password hiyo. Ni jambo la kawaida kwa kila mwanadamu anayemiliki chombo cha mawasiliano kuweka password kwa ajili ya ulinzi wa chombo hicho pamoja na kulinda siri zake ambazo asingependa watu wasiohusika waweze kuziona. Lakini si sahihi kumnyima password mtu ambaye upo naye katika mahusiano ya kimapenzi, yani mumeo ama mkeo. Tabia ya wanawake ambao wapo katika mahusiano na wanaume wengine, hawa ni watu ambao wameweka maneno ya siri kila sehemu ambayo inahusika na mawasiliano. Ukienda katika sehemu ya message utakuta password. Ukienda katika sehemu ya kupiga na kupokea simu utakuta password. Wakati mwingine hata katika sehemu ya picha, ukienda WhatsApp, ukienda sehemu yoyote ambayo anaweza kuitumia kuwasiliana na mtu mwingine, utakutana na password. Kuwa na password si tatizo, lakini tatizo linakuja pale ambapo mwanamke hataki mwanaume ambaye yupo naye katika mahusiano ya kimapenzi aweze kuijua password kwa gharama yoyote ile. Na mara nyingi mwanamke huyu anapobaini mwanaume wake ameanza kuijua password ambayo ameitumia, anabadilisha haraka sana. Utakapoona ishara hiyo kwa mwanamke ambaye upo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, inawezekana umeingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye tayari ameanza kuchepuka na mwanaume mwingine. Anaweka password kila sehemu kwa sababu hahitaji uweze kujua siri ambayo inaendelea baina yake na mwanaume wake wa nje. Namba 3, kuna baadhi ya majina yanapompigia simu hakubali kupokea simu hiyo mbele yako. Atatengeneza sababu yoyote ili mradi asiweze kuipokea simu hiyo. Hata inapotokea anaipokea simu hiyo, huenda mbali sehemu ambayo anajua hauwezi kusikia, kisha huipokea simu hiyo. Tabia hii ipo sana kwa wanawake ambao wapo katika mahusiano na wanaume wengine. Unapokuwa katika mahusiano ya ndoa na mwanamke ambaye anaendesha mahusiano kwa siri na mwanaume wa nje, Kwanza kabisa, anaweza akaisevu namba ya mwanaume wake wa nje kwa jina la kike. Pamoja na kuisevu namba hiyo kwa jina la kike, kamwe hawezi kupokea simu hiyo mbele yako. Mara nyingi simu hiyo itakapokuwa inaita, utamuona anasimama na kwenda kuipokelea mbali, na wakati mwingine anaweza asiende kuipokelea mbali, anaweza akatengeneza sababu yoyote ili asiweze kuipokea simu hiyo, na utakapokuja kuchunguza katika sehemu yake ya mawasiliano utagundua namba hiyo ambayo huwa anaenda kuipokelea mbali au ambayo huwa anatengeneza sababu ili asiweze kuipokea mbele yako, utakuta ni namba ambayo huwa anawasiliana nayo mara kwa mara. Utakapobaini kitu kama hicho, anza kuichunguza namba hiyo, mfuatilie mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano. Inawezekana ukawa kwenye mahusiano na mwanamke mchepukaji. Namba 4, mwanamke ataibua mabadiliko ya ghafla kitabia. Mara nyingi mwanamke anapoanza mahusiano ya nje, vitu vingi sana huwa vinabadilika katika mwenendo wake wa maisha. Miongoni mwa vitu ambavyo anaweza kuviibua kwa mwanaume ambaye yupo naye katika ndoa ni kuanza kumuonesha dharau, hasira za mara kwa mara, kupuuza, na wakati mwingine hata heshima ambayo alikuwa akimuonesha mwanaume ambaye yupo naye katika ndoa zamani hatoionyesha tena. Utakapoona ishara kama hii kwa mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano ya kimapenzi, na unapojaribu kuchunguza sababu ya hayo yote ni nini, hauioni sababu yoyote, jaribu kuanza kuchunguza. Inawezekana mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano sasa yupo katika mahusiano na mwanaume mwingine. Heshima ambayo alikuwa anakupa wewe ameihamishia kwa mwanaume mwingine. Siri ambazo alikuwa akikuambia wewe amezihamishia kwa mwanaume mwingine. Hivyo jaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kimepelekea mwanamke ambaye alikuwa anakupenda na kukuheshimu asikuheshimu tena kama ilivyokuwa zamani. Namba 5, mwanamke anapoteza hisia za kimapenzi na wewe. Kwa kawaida, unapoingia katika mahusiano na mtu ambaye unampenda kutoka moyoni, lazima hisia za kimapenzi zitakuwa za dhati juu yake. Pindi hisia hizo zinapopotea, basi kuna sehemu nyingine ambako inawezekana umezihamishia. Ukweli usiopingika ni kuwa mwanamke ni kiumbe ambaye hawezi kuzigawanyisha hisia zake mara mbili, kwani hisia za mwanamke hujidhihirisha kwa mwanaume ambaye mwanamke anampenda. Wakati mwingine unapokuwa kwenye mahusiano na mwanamke, vipo vitendo mbalimbali ambavyo unaweza ukamfanyia mwanamke akapoteza hisia juu yako. Lakini kama hakuna chochote kibaya ambacho umemfanyia mwanamke na ghafla unashangaa mwanamke amepoteza hisia za kimapenzi na wewe, endelea kumchunguza. Inawezekana mwanamke ambaye amepoteza hisia za kimapenzi juu yako, basi hisia hizo zimehamia kwa mwanaume mwingine, kwani mwanamke anapohamisha upendo kutoka kwako akauelekeza kwa mwanaume mwingine, hata hisia pia zinaondoka kwako na atazielekeza kwa mwanaume mwingine. Hapo ndipo mwanamke atapoteza hata hamu ya kushiriki tendo la ndoa na wewe, kwa sababu tayari yupo mwanaume ambaye ameshaichukua nafasi yako. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema. Asante, bye. Tukutane tena katika video ijayo.